Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, hii ni mwendelezo wa video iliyopita kuhusiana na Ben Pol. Ben Pol bwana amekuwa akimlilia Anerlisa, na hizi issue za Ben Pol kumlilia au kumuomba Anerlisa warudiane hatulikuwa hatujazijua. Wameachana sasa hivi ni takriban miaka miwili imepita, lakini hapo before hatukuwa kwa wazi kwamba Ben Pol alikuwa akimlilia kwa sababu Anerlisa alificha hivi vitu, hakuviamua kuviweka public. Sasa Ben Pol amekuwa akifanya interview mara kwa mara, hii ni kama mara ya tatu kama sikosei, au mara ya pili alifanya SNS, then akaja akafanya tena na Millard juzi hapa. Na hii ya juzi Anerlisa imemkera kwa sababu aliposti katika Insta story yake akamwambia kwamba acha kunizungumzia. Umeona eh? Tukaiona lakini tukaona kitu cha kawaida tu, mtu kama mmeachana na nini akiwa anakuzungumzia sometimes huwaga inaboa, kwa hiyo amemwambia tu acha kunizungumzia. Lakini Anerlisa hakuishia hapo, kumbe akaja akavujisha conversation za message za WhatsApp ambazo Anerlisa na Ben Pol au Ben Pol alikuwa anamtumia Anerlisa, ambazo Anerlisa hakujibu hata moja na akamblock Ben Pol. Sasa hizo message nimesoma katika video iliyopita, kwa hiyo kama hujacheki unaweza ukarudi katika video hapo katika channel yetu utacheki, utakutana na hiyo video. Lakini all in all ni kwamba mambo ndo hivyo yalivyo kwa upande wa Ben Pol. Sasa baada ya hizo conversation kuvuja na Anerlisa akaweka madongo marefu kabisa kumweka sawa Ben Pol na kumwambia kabisa, mimi wewe sio, sisi hatujaoana tena, ndoa yetu imeisha na ni miaka miwili sasa hivi imepita, acha kunizungumzia pale unapoona kwamba unahitaji kuboost career yako, kutangaza nyimbo au unaona kama vile watu wamekusahau, acha kunizungumzia. Na pia vile vile unajua kabisa mimi pia nikiamua kufanya interview nikakuzungumzia wewe, sijui sura yako utaificha wapi, nitakuaibisha yani. Umeona? And then Anerlisa akamwambia kabisa kwamba kama umeona career yako ya muziki imebuma, nenda shule au tafuta kazi ya kufanya. So kazi nyingine ni ya kufanya. So hicho ndo kitu ambacho Anerlisa alimweka sawa Ben Pol, ambapo kiukweli kwa mwanaume ni udhaifu. Bwana unambembeleza mtoto wa kike alafu anakukatalia, alafu anakuja anadondosha, anavujisha habari zako nini kwamba ulikuwa unalialia, alafu pia vile vile anakuja na kuchana makavu live kama hivyo kupitia Instagram, ambapo kila mtu anakuwa anaona sasa hivi mambo yote yako chembwele. Labda akifanya na hizo interview ambazo anadai kwamba zitamtia aibu Ben Pol, mambo yatakuwa kweli meusi. Lakini kwa hapa tu ni kwamba wabongo wengi sana bwana wamekuja juu wakisema kwamba Ben Pol ametuaibisha. Yani ameaibisha wavulana wa Kitanzania kwa hiki kitendo cha kwenda kumlilia mrembo kutoka Kenya. So mambo bwana kiukweli yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi na mchakato umekuwa ni mzito kati ya Ben Pol pamoja na Anerlisa, lakini still bado tunaweza tukasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba vinaweza vikakaa sawa anyway. Lakini kwa upande wa hivyo vitu ambavyo vimetokea bwana, wabongo kwa amekuja juu. Kuna mtu hapa amesema kwamba amepost hapa akasema kwamba bwana Anerlisa amemlipua Ben Pol, anasema kwamba message ameanika message alizokuwa akimtumia na amempa onyo. Sasa Juma Lokole amepost hiyo akasema kwamba Anerlisa amezianika message za Ben Pol ambazo amekuwa akituma hivi karibuni, huku akimpa onyo la kuacha kumzungumzia kwenye interview ambazo amezifanya hivi karibuni. Sasa lakini pia vile vile hakuishia hapo. Juma Lokole akasema kwamba bwana kiukweli okay. Kuna page nyingine hapo ameandika pia the same thing, alafu akasema kwamba Anerlisa bwana amemjia jibu Ben Pol. Okay, kuna mtu mwingine naye pia amepost amesema bwana Beni kamwaga mbona anamwaga ugali wote na analala njaa, sijui itakuwaje. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Anerlisa amekerwa na kitendo cha Ben Pol kumzungumzia katika kila interview. Hii imetokea kwenye Insta story ya aliyekuwa mke wa Ben Pol Anerlisa alivyoweza kuandika na kuvujisha messages za Ben Pol ambazo alikuwa akimlilia mwanamke huyo. Ila leo Anerlisa ameweza pia kuandika mambo mengine mengi na kuweza kumwambia Ben Pol kwamba amsahau au asahau kuwa kama watakuja kurudiana tena, kwani mke wake ambaye ni ex wake sasa hivi anaweza kusema kuwa yeye sio mke wake tena na asahau kuhusiana na hilo swala la wao kurudiana. Okay. Sasa Mwijaku naye pia amekuja amemposti hapa Ben Pol, akaposti pia na picha inayomuonyesha Ben Pol akiwa yupo na Anerlisa. Okay. And then akaandika kwamba Ben Pol, ndugu yangu, jifunze kumwacha aende huyo Anerlisa. Ameandika hivi.
Okay, hii ni posti sasa za Mwijaku. Mwijaku sasa hivi amekuwa akiandika madini tofauti na zamani. Alikuwa na unajua Mwijaku watu walikuwa wanamchukulia kama mtu fulani kwa masiara masiara nini, lakini siku hizi Mwijaku amekuwa akiandika vitu conscious. Sasa kuna watu wengine of course wameandika vituko, wengine wanasema kwamba Ben Pol akamatwe, achapo viboko, anatuaibisha wanaume wa Kitanzania na vitu vingine kama hivyo, lakini Mwijaku yeye ameandika kitu very conscious. Hebu sikiliza kitu ambacho hapa Mwijaku ametoa ushauri kwa Ben Pol. Mwijaku ameandika kwamba kamwe usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale akupendaye anapokuacha, mwache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimisha akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama akupendi, mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia mapenzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hata kutriti kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, muache aende. Muache aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kumuomba mapenzi. Mtu mwingine wa pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko bize mno kumuogesha nguruwe. Kwa nini? Muache aende. Muache aende. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Muache aende. Muache aende. Mwanamke au mwanaume yeyote anayekuchukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo, na kama chapati. Akijua ufurukuti, yeye sio Mungu wa kukufanya wewe atakavyo. Muache aende. Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao, ni sawa tu. Kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, bali ni maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu, mwache aende. Cha kujifunza, huwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza ukazuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, ila mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia muache aende na mpe nauli kabisa. Kama ipo ipo tu, tupo pamoja. Akamtagi hapo Ben Pol. So hayo ni maoni ya Mwijaku kwenda kwa Ben Pol. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.